Historia ya wokovu, wanafunzi wa siri wa Bwana Yesu Kristo, season namba 1. Tunaenda kumwangalia Mariam Magdalena. Ninakusihi kumbuka jambo hili. Imani ya kweli hupimwa katika matendo na imani ya kweli hujaribiwa. Mariam Magdalena alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Bwana Yesu Kristo. Jina lake husanifu mahali alikotoka, yaani Magdalena ilimaanisha ni mtu aliyetoka katika eneo lililofahamika kwa jina la Magdala. Ukweli wa sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo ni maarufu kwa biashara na kilimo. Habari za Magdala hazijasemwa sana katika Biblia, lakini eneo hilo baadhi ya vitabu vya historia vinasema kwamba lilikuwa maarufu kwa habari za uzinzi na mambo mengi machafu yalifanyika huko. Katika historia kuna mapokeo ambayo yanasema ya kwamba Mariam Magdalena pamoja na Bwana Yesu walikuwa na mahusiano ya kindoa. Habari hii si kweli na ni habari ya upotoshaji wa imani, maana Biblia imekuwa wazi sana katika mambo yake yote. Hivyo jambo hili ni jambo la kupuuzwa tu. Mariam Magdalena anaonekana kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura 8 na ule mstari wa 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariam aitwaye Magdalena aliyekutwa na pepo 7. Mariam Magdalena anaonekana akiwa na pepo 7. Na Bwana Yesu alipofika eneo lile aliponya wagonjwa wengi, lakini ambaye tunamwangalia zaidi ni Mariam Magdalena. Mariam Magdalena anahusishwa na yule mwanamke alionekana kwenye kitabu kile cha Injili ya Luka ile sura 7 mstari wa 37, ambaye alionekana akimfuta Bwana Yesu miguu kwa machozi yake pamoja na nywele. Jambo hili halina uhakika wa moja kwa moja kulingana halijatajwa jina rasmi la mwanamke huyu aliitwa nani. Lakini pia Mariam Magdalena anahusishwa kama ni yule mwanamke aliyekuwa mwenye dhambi, aliyekuwa kahaba. Lakini pia Mariam Magdalena anahusishwa kama ni yule mwanamke ambaye alikuwa ametenda dhambi, aliyeokolewa na Bwana Yesu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Ukweli wa mambo, Mariam Magdalena ana mambo mengi ambayo yanaonekana wazi wazi yeye aliyatenda. Mariam Magdalena pamoja na wanafunzi wengine wa siri wa Bwana Yesu Kristo waliambatana na Bwana Yesu kuanzia mwanzo wa mateso ya Bwana Yesu mpaka pale ambapo alikata roho, na bado hakumwacha Bwana Yesu, akasema wataambatana naye mpaka pale ambapo ataona mwisho wake uko wapi. Kipindi Bwana Yesu amekata roho, watu wametawanyika, kila mmoja ameenda sehemu yake. Mariam Magdalena pamoja na wengine wakasema sisi tutaambatana na Bwana mpaka mwisho. Biblia yangu inaniambia katika kile kitabu cha Mathayo sura 27 na ule mstari wa 57, hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Ndio maana nimekuambia kuna wanafunzi wa Yesu wa siri, mmojawapo ni huyu Yusufu pamoja na Mariam Magdalena na wengine ambao tutaendelea kuwaona. Hawa wanafunzi wa siri wa Bwana Yesu Kristo, kipindi wanafunzi ambao walikuwa ni thenashara wameondoka eneo lile, wameacha kabisa habari za Bwana Yesu, wameenda eneo lingine. Hawa wanafunzi wa siri ndio wakaanza kufanya kazi, ndio wakaanza kuitetea imani kwa matendo yao. Biblia inaendelea kusema kwamba Yusufu akautwaa mwili wa Bwana Yesu, akauzongazonga katika sanda yenye kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanafuatilia Bwana Yesu anapelekwa wapi. Nao hawa ni wale Mariam Magdalena pamoja na Mariamu yule wa pili, wameketi kuelekea kaburini. Hawa ni wanafunzi wa siri wa Bwana Yesu ambao hawakukubali, walitaka wahakikishe na waone kwa macho mpaka mwisho. Wewe na mimi siku ya leo tujiulize, imani yetu tuliyoipokea kupitia jina la Yesu, tumefanya nini kwa habari ya matendo? Tunafanya matendo Gani katika kuimarisha na kuonyesha imani yetu ile ambayo tumeipokea kupitia imani ya jina la Yesu Kristo? Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza na kuendelea. Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Ijapokuwa wengine hawakujua mwili wa Bwana Yesu umelazwa wapi, lakini Mariamu Magdalena, yaani wale wanafunzi wa siri wa Bwana Yesu, walijua mwili wa Bwana Yesu mahali gani umelazwa na yuko katika hali gani. Wao walibeba marhamu ili waende kupaka mwili wa Bwana Yesu, walibeba manukato mazuri ili waweze kupaka mwili wa Bwana Yesu. Nami siku ya leo nasema na imani yako, imani yako ni bure kama hakuna matendo. Imani yako si kitu kama hakuna matendo. Imani ya kweli hupimwa katika matendo. Mariamu Magdalena na wanafunzi wengine wa siri wa Bwana Yesu hawakuonekana wakiongea maneno mengi wala hawajaandika kitabu chochote, lakini matendo yao yanazungumza. Matendo yao yanaonesha imani yao. Matendo yao yanaonesha kile walichojifunza na kukifanyia kazi. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja na wewe katika historia ya wanafunzi wa siri wa Bwana Yesu Kristo. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, natamani na kutumia jumbe kama hizi na episode ya pili ya ujumbe huu, unaweza ukanitafuta kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel yangu kwa jina la Pastor Godwin Ndelwa. Huko akakuta mafundisho mengi zaidi na maombi mengi zaidi. Mungu akubariki.